Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale unapotutazama. Ni siku nyingine tena ambayo tumebahatika kuwa nawe katika kipindi chetu. Kwa moyo mkunjufu na furaha tele, karibu jiunge nasi. Leo hii kipindi hiki kinakujia kutoka katika mkoa wa Lindi. Utakumbuka kwamba Shirika la Nyumba la Taifa lina ofisi zake katika mikoa ya kishirika takriban 23. Lindi ni mmojawapo. Basi tumefika hapa kuweza kufahamu mengi kuhusiana na mkoa huu, yale wayafanyayo NHC hapa Lindi. Kutujuza hayo, taanza na meneja wa mkoa NHC Lindi, Bwana Omari Makaramangi, ambaye yeye atatueleza mengi wayafanyayo hapa, lakini pia atatupa nafasi ya kuonana na mkuu wa wilaya ya Lindi. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, karibu ujiunge nasi.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Leo tumetamani kipindi chetu tuanzie hapa, ikiwa ni sehemu ambapo Shirika la Nyumba la Taifa lina nyumba katika eneo hili. Hapa panaitwaje?
Awali ya yote nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mkoa wetu wa Lindi. Mkoa wetu wa Lindi upo kusini na eneo hili tulipo linaitwa Wireless.
Wireless.
Wireless, barabara ya kuelekea kwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Dar es Salaam, Okay. Dar es Salaam tuna Temeke Wireless.
Karibu sana.
Lindi nako tuna Wireless. Tupe historia kidogo ya Shirika la Nyumba la Taifa hapa Lindi.
Shirika la Nyumba mkoa wa Lindi, kama nilivyosema hapo awali, lipo katika mkoa wa Kusini ambayo tupo sisi na Mtwara pamoja na Ruvuma, lakini mkoa wetu huu tuna watumishi ambao ndio wenye majukumu ya kufanya shughuli za mkoa za kishirika. Tuna watumishi 7, tuna mhasibu, tuna afisa miliki, tuna secretary na tuna afisa manunuzi na mtumishi mmoja ambaye anahusika na masuala ya matengenezo. Hao ndio watumishi wa mkoa wetu wa Lindi.
Na tunapoizungumzia NHC Lindi, tunazungumzia mkoa wenye unaomiliki majengo mangapi yakiwemo biashara ama hata nyumba za makazi?
Sasa mkoa wetu wa Lindi tuna majengo kama majengo ambayo yaliyojengwa katika mkoa wetu ni nyumba 44. Lakini katika nyumba 44 hizo zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nyumba ambazo tunatoa huduma ya malazi na nyumba ambazo tunatoa kwenye huduma ya biashara. Kwenye nyumba ambazo ni za malazi tuna nyumba 72 na kwenye nyumba ambazo ni za biashara tuna nyumba 78. Kwa hiyo kwa jumla tuna nyumba za biashara makazi 150 za kupangisha, ambazo majengo hayo yote sasa hivi yana wapangaji. Tuna sehemu chache tu ambazo bado tunazifanyia ukarabati ili tuweze kuzijaza sehemu zilizobakia.
Kwa maelezo hayo, Lindi mna jumla wapangaji wangapi?
Sasa hivi tuna jumla ya wapangaji 130. Kama nikueleza, tuna majengo ya kupangisha 150. Kwa hiyo tuna wapangaji 130 ambao tayari wapo wanatumia nyumba zetu.
Omari, kitu gani ambacho kimekusukuma hadi ukatamani kipindi hiki tukifanyie kutoka hapa eneo hili la Wireless?
Sisi kama tunavyoitwa shirika la nyumba ni watu ambao tunahusika na kujenga ma estate na kadhalika. Kwa hiyo tulichagua sehemu ya Wireless kwa sababu ni estate ambayo iko katika location nzuri, ina majengo ambayo yamekaa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo niliona ni eneo zuri sisi tuweza kufanyia badala ya kufanyia sehemu ya ofisi, ili watu waone kweli kama ni shirika na nyumba na nyumba wanaziona kabisa live tukiwa tunaendelea na kipindi hichi.
Lakini nyumba hizi za Wireless kwa sasa muonekano uko tofauti.
Ni kweli kabisa sisi tunafanya ukarabati wa majengo yetu, na ukarabati huo umegawanyika katika makundi mawili. Kuna ambao tunaita major repair na minor repair. Kimkoa kuna ukarabati wa nje ambao tunapata msaada kutoka makao makuu na tuletea fund na tunaweza kuzikarabati. Lakini kama mkoa tuna jukumu la kuhakikisha nyumba hizi ndani zinakuwa zinakalika na mteja anafarijika. Nyumba hizi tumezifanyia ukarabati mkubwa sana. Sisi kama Lindi tuna slogan moja tunaita, tunasema kwamba mteja anakuja anatuletea malalamiko yake kuhusiana na ubovu wa nyumba. Lakini sisi tunasema tukiingia kwenye nyumba, tunasema tukiingia tukitoka tumetoka. Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake mteja anaweza akasema labda kitasa kinasumbua na nini. Sisi tukiingia tunaangalia matatizo yote.
yalikuwemo, na tunaenda zaidi ya mteja kile alichokizungumzia. Na baada ya kuona yale matatizo yote tunayashughulikia na kuyakarabati yote. Tukitoka hapo mteja anakuwa ameridhika. Kwa mfano, majengo haya tunaofanyia kipindi hapa, majengo haya yalikuwa na mfumo wa kizamani, kwa maana kwamba ulikuwa una chipboard, ulikuwa sakafu yake ni ya simenti tu ya kawaida ambazo zilikuwa zimekreki na kadhalika. Nyumba hizi zilikuwa zimechoka katika upande wa rangi na zilikuwa zinavuja. Sisi tulipoingia kwenye majengo hayo, especially kwenye kipindi changu, nilianza na estate hii. Katika estate hii tulianza kuziba mabati kwanza ambayo yalikuwa yanavuja, maana zile ceiling board zilikuwa zinaharibika. Baada ya kudhibiti uvujaji wa mabati, tukaenda tukatoa chipboard zote za nyumba zote unazoziona hapa, na sasa hivi tumeweka gypsum board na zimepigwa rangi. Sakafu zake zilikuwa zina crack na zilikuwa za kawaida, tumezigonga na kuweka tiles nyumba nzima. Lakini kikubwa kabisa ambacho tumefanya kwenye nyumba hii ni kuziconvert. Nyumba hizi zilikuwa na choo pamoja na bafu, lakini ilikuwa haina master bedroom. Kwa hiyo ilikuwa haina hadhi kwa yule mteja anayekaa hapa akiwa na familia yake. Kwa hiyo tukajiongeza lile bafu tukaliconvert kuja kuwa master. Tukaziba kwenye sehemu ambayo alikuwa anapita public, tukafungua ndani, tukaweka milango, tukaweka tiles, tukaweka choo cha kukaa, na sasa hivi pana staa sana. Wateja wetu wameridhika na huduma tuwapatia hapa na wamefurahi sana kwa ujumla.
Omari, inaonekana hapa Lindi kama ambavyo umetueleza mna majengo mengi sana. Lakini kipi hasa ambacho kiliwasukuma matengenezo haya makubwa, kwa sababu tuna matengenezo makubwa na matengenezo madogo, mkaja hapa Wailes?
Ndio tuliamua kuja hapa kuweka mfano, kwa sababu unapozungumzia estate ni muunganiko wa nyumba nyingi ambazo ziko sehemu moja. Kwa hiyo ukifanya kitu ni rahisi hata wananchi wanaopita kuona matengenezo makubwa yaliyofanya. Ndio maana tumetengeneza estate, lakini pamoja na hayo hatukuishia hapa. Tumejenga estate nyingine iko inaitwa Mangrove, iko kule chini. Nayo ilikuwa kama nilivyoelezea haina master bedroom, tumeconvert ya vyumba viwili. Sasa hivi chumba kimoja kina master na chumba kimoja cha kawaida, na ile star sasa na kupiga rangi pamependeza. Lakini tumeendelea kufanya ukarabati kwenye majengo yetu ya chini ya kawaida kwa mmoja mmoja kulingana na mahitaji yanapokuja. Kwa hiyo kwa ujumla tumefanya ukarabati mkubwa kwenye maeneo hapa. Lakini cha kuongeza na cha kutofautisha na mikoa mingine, mkoa wetu una majengo kidogo ya muda mrefu. Nilipofika mimi hapa kulikuwa kuna majengo mengi hayatumiki, yalikuwa yamechoka na hayatumiki. Sisi tulianza na kampeni ya kufufua. Tumefufua majengo ambayo yalikuwa hayatumiki na mengine yalikuwa yanatumika kama dampo, na wengine vijana wanakaa wanafanya shughuli zao ambazo sio rasmi. Kwa zile nyumba tumezifufua na sasa hivi nyumba zinatumika na zina wapangaji, mtaenda kuziona huko mbele, lakini zilikuwa kabisa hazifai kwa matumizi ya binadamu, lakini tumezikarabati sasa hivi zina wapangaji. Kwa hiyo tumeongeza hata mapato ya mkoa kwa kufufua zile nyumba ambazo zilikuwa zimechoka na sasa hivi zinakaliwa na wapangaji.
Kwa hiyo ni mpango ambao unaendelea, si hapa tu Wailes, ni kote hapa katika mkoa huu wa Lindi.
Habari njema kwa wateja wetu wa shirika la nyumba mkoa wa Lindi ni kwamba sasa hivi tunakuja na mpango kabambe wa ukarabati wa majengo yetu. Sasa hivi tutaanza ukarabati nje, na tunashukuru management ya shirika la nyumba la taifa imeshatupatia rangi za ukarabati nyumba zetu kwa nje. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wateja wetu watafurahia huduma yetu. Nyumba zetu kwa nje zote zitakuwa na muonekano wa kisasa na unaopendeza, na hata rangi yetu tunaibadilisha kutoka kwenye rangi ya cream kuja kwenye rangi kama ya brown kidogo, ili kuweza kuleta taswira nzuri na taswira mpya katika majengo yetu ya nyumba.
Ukiutazama mkoa huu wa Lindi uko na wakazi wengi sana mahali hapa. Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kusaidia vipi kwa upande wa makazi kuhakikisha sasa basi wananchi walioko hapa hata wale wanaotoka sehemu mbalimbali wanaweza kujipatia makazi kama ilivyo ajenda ya shirika?
Ni kweli kama mkoa nilivyokueleza, tuna nyumba, tuna wapangaji kama 150 katika majumba hayo kama nilivyosema, 72 ni wapangaji wa kawaida wa residential na wa commercial. Na ukiangalia katika mkoa mzima sisi ndio tunaongoza kwa majengo. Kila mtaa ukipita hukosi kuona nyumba ya shirika la nyumba ambapo kuna watu wanaishi humo na wanafurahia. Kwa hiyo tumeweza kusaidia katika asilimia kubwa ya wananchi wanaokaa Lindi wanakaa kwenye majengo yetu. Lakini haitoshi, pamoja na hayo kuna watumishi wa umma ambao wanahamishiwa katika mkoa huu. Shirika la nyumba limekuwa ndio msaada na kimbilio. Ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamekuwa wakituletea wale watumishi na tumekuwa tukiwapatia makazi. Wanakaa kwetu na baadaye wanaamua kujenga nyumba zao, na wengine wanakuja na mia, na tunaendelea kuwasaidia katika mtindo huo mpaka sasa.
Tukienda Singida kuna Singidani, tukienda Musoma kuna Mukendo, tukienda Katavi kuna Mpanda.
Habari nzuri ambayo tunayo kwa sasa, tuna jengo ambalo tunatarajia kulijenga hivi karibuni eneo la Mtanda karibu na hospitali yetu ya mkoa. Pale tunataka kujenga gorofa la maduka ambapo kutakuwa labda na mabenki, kutakuwa na mahoteli, Na shughuli zingine ambazo zitakuwa za kibiashara. Ni jengo kubwa ambalo tutajenga ni kama ghorofa moja au mbili ukiangalia kwenye ramani, kwa sababu kuna kama basement alafu na ghorofa juu. Ni jengo ambalo litakuwa icon katika mkoa wetu, na bahati nzuri iko barabara ambayo inatokea Mtwara kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kila atakayepita, ukiacha wakazi, wataliona ile jengo na ni sehemu ambayo itakuwa ni ya kisasa. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa yanakuja katika mkoa wetu.
Tuangalie kwa upande wa makusanyo, mnakusanya kiasi gani kwa mwezi, lakini pia kwa upande wa madeni hali ikoje?
Kwa mkoa wetu kwa mapato yamepanda. Sasa hivi tunakusanya milioni 25.6 kwa mwezi ikilinganishwa na huko nyuma, yamepanda sana. Hii ni kwa sababu ya zile nyumba ambazo kwa zitumiki tumezifufua na wapangaji wameingia, ndio maana kidogo mapato ya mkoa yamepanda. Lakini tukija kwenye swala la madeni hatuko vibaya sana. Tuna kwa sasa hivi wale ambao tunasema ni active tenant, wale wa madeni ambao wapangaji wapo humo humo ndani bado hawajahama. Sasa hivi tuna deni la milioni 29. Tulikuwa na deni la milioni 47, ilikuwa 46.6, lakini sasa tumelipunguza mpaka imebaki milioni 29. Hii ni kutokana na kampeni ambazo tumefanya kuwapitia wapangaji, kuwaelimisha juu ya kulipa. Lakini kwa wale ambao kidogo ni wakorofi tumekuwa tukiwapa notice ya siku 30 na baadaye tunawapa notice ya dalali na kuweza kuzikusanya hizo hela. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia deni la ndani, tuna deni la milioni 29. Tukija deni la wateja ambao wamehama, external, sasa hivi tuna deni la milioni 63.
Nje, ex, yeah, tenant.
Na deni hilo tunaenda nalo vizuri na tumeshaanza kampeni, tumeshawapa notice kwa sababu kampeni ya shirika ilianza tarehe 1 mwezi wa 9 na iliisha tarehe 30 kuomba waje kwa hiari ili tuweze kufanya settlement ili waweze kulipa, makubaliano ili tuweze kulipa. Kuna ambao wamejitokeza, tumefanya makubaliano, wamepunguza na tumeingia kwenye makubaliano yale ya kulipa taratibu, wanaendelea na mpango huo vizuri. Lakini kuna wale ambao kidogo wanakuwa wazito, tumewapa notice ya siku 30. Baada ya zile siku 30 kuisha tukawapa notice ya dalali, na sasa hivi tuko katika mpango kabambe wa kuhakikisha tunakusanya madeni yote. Wengi tumewapata na tunawajua wako wapi na tumeshawafikishia hizo notice, na muda mfupi na dalali tutapita kukusanya hizo madeni. Tunategemea labda mpaka Desemba madeni haya yatakuwa yameshuka kwa kiwango kikubwa.
Nusu dakika kwako wewe pamoja na staff wenzako hapa Lindi, mmejipanga vipi kuhakikisha sasa madeni haya yanakwenda kuisha na aliyeko ndani hawezi kulimbikiza kodi?
Tumejipanga vizuri. Kwanza tuna timu ambayo kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 tunapita kwenye hizi nyumba. Pamoja kwamba tuna watumishi wachache kama nilivyokueleza, watumishi 7, lakini kila inapoanza mwezi tunapita kwenye majumba kumuona mmoja mmoja, na mwisho wa mwezi kuanzia tarehe 20 mpaka mwisho wa mwezi tunawapitia. Kwa hiyo timu yangu ipo na iko tayari kuhakikisha zoezi hili linakamilika na tunakusanya madeni yote kama shirika lilivyokuwa limepanga.
Anaitwa Omari Makaramangi, ni meneja wa shirika la nyumba la taifa katika mkoa wa kishirika NHC hapa Lindi, ndiye ambaye tumezungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakwenda kuzungumza na mkuu wa wilaya Lindi Mheshimiwa Shaibu Ndemanga, naye ana ya kwake ya kusema kuhusiana na shirika la nyumba la taifa. Kipindi Maisha ni Nyumba. Tuendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokueleza hapo awali, leo tuko katika mkoa wa Lindi kwa upande wa shirika, lakini kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Lindi uko na ambaye anausimamia kwa upande wa wilaya, namzungumzia mkuu wa wilaya ya Lindi Mheshimiwa Shaibu Ndemanga. Tumefika ofisini kwake kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na shirika la nyumba la taifa.
Nishukuru sana ndugu zetu kutoka National Housing na kipindi chetu hiki cha Maisha ni Nyumba, na mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana. Mimi ni mdau wa kipindi chenu, nimekuwa nikisikiliza na nimekuwa nikifurahishwa sana na kazi kubwa inayofanywa na National Housing.
Na wewe umesema ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Tunashukuru sana kwa hilo. Tunapolizungumzia shirika la nyumba la taifa hususan katika mkoa huu wa Lindi, kwa mtazamo wako tunalizungumzia shirika la namna gani na kipi ambacho unakiona shirika linafanya katika mkoa huu kimeweza kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia wananchi wa eneo hili?
Kwanza nishukuru, nimesema kwamba naifahamu Shirika la Nyumba la Taifa na mimi nimekuwa mdau, lakini sio mdau kwa kusikiliza vipindi vyenu. Mimi nimekuwa karibu sana na ofisi ya Shirika la Nyumba katika wilaya hii ya Lindi, Niseme nafahamu na ninafurahishwa sana na kazi wanazozifanya, na niseme kwa hapa Lindi tunaweza kusema taasisi kubwa ambayo imesaidia kwenye eneo la makazi kwa muda mrefu ni Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio. Mm. Mm.
Lazima niseme hivyo. Mimi niko Lindi licha tu ya ukuu wa wilaya, lakini nimeshawahi kuishi Lindi.
Mm. Aha.
Kwa hiyo nafahamu namna National Housing ilivyosaidia sana kwenye eneo hili la makazi
Mhm.
katika wilaya yetu, hasa katika mji wetu wa Lindi.
Mm.
Lakini sio tu kusaidia katika eneo la makazi, hata kwenye mpango wa mwanzo kabisa, yani mpango wa mji wa Lindi ulishirikisha sana taasisi hii ya National Housing.
Mm. Mm.
Ukizunguka huko mjini, ukisoma nyumba nyingi utakazokutana nazo lazima utakuta NHC.
NHC.
Sasa utajiuliza, mbona nyumba hii ni ya siku nyingi, mbona ni NHC? Huu ndo thibitisho kwamba ni taasisi ambayo imeshiriki sana katika eneo zima la makazi ya wananchi katika mji wetu wa Lindi.
Yeah. Mm.
Na nadhani wananchi wamejifunza kitu.
Ndio.
Wananchi na sisi kama serikali kwa namna nyingine tumejifunza kitu kutoka National Housing Corporation kwamba sasa kumbe iko haja ya mji kuupanga, iko haja ya kupanga, kupima na ikiwezekana kurasimisha makazi ya watu ili yawe makazi rasmi.
Mm. Mm. Mm.
Hili wazo limetokana na kazi ambayo imefanywa na National Housing Corporation katika eneo letu.
Mm.
Wakati fulani huko nyuma, karibu watumishi wengi wa hapa mjini Lindi mjini walikuwa ni wapangaji wa National Housing.
Mm.
Yaani walikuwa wanapanga alafu wanakaa muda wanajenga wanahamia kwenye nyumba zao.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema watu wamejenga nyumba wakiwa wanatokea kwenye nyumba za National Housing.
Mm. NHC. Ndio.
Hiyo ni jambo la kujivunia sana kwamba kumbe ni taasisi ambayo inaweza kuwatuliza akili watumishi kwa kuwapa maeneo ya kuishi wakati wanafikiria pia kujijenga wao wenyewe kimaisha.
Mm.
Kwa hiyo watumishi wengi unaoona hapa Lindi wengi walianza kuishi nyumba za National Housing, wakajenga za kwao, wanahama, nyumba inakarabatiwa, anahamia mtumishi mwingine.
Mm. Mm.
Lakini nadhani ni taasisi ambayo inaongoza kwa hapa Lindi kwa kuwa na maeneo yaliyopimwa yenye hati.
Mm. Mm.
Nakumbuka wana zaidi ya maeneo karibu viwanja zaidi ya 100 na kitu, na viwanja vingine ni vikubwa sana vyenye hati.
Mm. Mm.
Sasa unakuta watu wanachukua wanamiliki maeneo lakini hawana hati wala hawajapimwa, tofauti na National Housing kwamba wao maeneo yote ambayo wanayamiliki hapa Lindi mjini na wilaya zingine ni maeneo ambayo yanafahamika, yamepimwa, yana hati.
Hawana hati wala havijapimwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni kichocheo cha watu wengine pia kuona kwamba ardhi ni lazima ifuate, uipate kwa kufuata taratibu zote, lakini uimiliki.
Mm.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nashukuruni sana
Lakini pamoja na hilo, Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa kama unavyofahamu, mpangaji anapanga, anatakiwa kulipa kodi.
kabisa kabisa.
Lakini kuna baadhi ya wapangaji wamekuwa hawalipi kodi kwa wakati, na zile kodi ambazo wanatakiwa walipe ndizo ambazo kama ambavyo maombi yako umeyatoa ziweze kuwekeza sehemu nyingine, kutoa majengo, nyumba za makazi mahala pengine, au hata hapa hapa Lindi. Na katika mkoa huu wa Lindi, meneja Bwana Omari Makaramangi ametueleza kuna baadhi ya taasisi lakini na wananchi ambao wanadaiwa madeni. Ukiwa kama mkuu wa wilaya mwenye dhamana wakati huu wa kumwakilisha mkuu wa mkoa, unalizungumzia hili vipi kwa baadhi ya wananchi wenye malimbikizo ya madeni?
Kwanza nikiri kwamba wapo wananchi wana malimbikizo ya madeni, na sizungumzi hivi kwa sababu ninasikia kwenye redio.
Ndio.
Nazungumza hivi kwa sababu kama nilivyokuambia, ofisi yangu na ofisi ya meneja wa National Housing tunashirikiana sana.
Ndio.
Na nikwambie tu kwamba kuna wakati sisi tulikuwa tuna mimi na meneja tunawaita tunawadai wanaodaiwa na National Housing, tunakutana nao ofisini hapa, tunawauliza changamoto yenu ni nini.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia mimi nimeshiriki katika kudai madeni ya wapangaji wa National Housing.
Mm.
Nakumbuka kuna mpangaji mmoja sitaki kumtaja, yaani ilikuwa mpaka hata anapolipa lazima aniambie leo napeleka.
Ndio.
Tulimpa muda kwamba kama hujapeleka tunakutoa hadharani, tunawaambia wananchi kwamba wewe hujalipa.
Tunatoa.
Kwa hiyo ni kweli kuna watu ambao wanaishi, lakini wito wangu kwao ni kwamba ili shirika liendelee, ili shirika lifanye mambo makubwa zaidi kuliko haya ambayo yamefanyika sasa, ni lazima wapangaji walipe walipe kwa wakati, walipe vizuri kwa utaratibu, ili shirika letu pia liweze kujenga nyumba zingine, liweze kufanya mipango mingine ya shirika, ili shirika letu liweze kuendelea. Na niseme swala la wapangaji kutolipa, tusiliache kwa National Housing peke yake, tusiliache kwa National Housing peke yake. Hebu wote sisi tushiriki katika kuisaidia National Housing kuona wapangaji wanalipa. Wengine si kweli kwamba hawana uwezo, kwa vile tu wanaona hili ni shirika la umma, wengine namna ya kutudai, mbona nyumba za watu binafsi wanatolewa vyombo nje wanalipa.
Wanalipa.
Kwa hiyo tusifike huko kwenye matumizi ya sheria na nini, lakini swala la kuhakikisha watu wanaotumia huduma za National Housing wanalipa, hili swala lazima liwe ni swala la sisi wote, tusiwaachie National Housing peke yao, watazidiwa.
Asante. Naomba nikushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao unautoa kwa Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo la kudai kodi. Hilo unastahili pongezi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Anaitwa Mheshimiwa Shaibu Ndemanga, ni mkuu wa wilaya ya Lindi, lakini nimezungumza naye hapa akimwakilisha kwa namna moja ama nyingine mkuu wa mkoa wa Lindi. Tunamkushukuru mkuu wa mkoa, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki, na tukukaribishe tena wakati mwingine. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kipindi kinakujia kutoka mkoa wa Lindi. Kama ambavyo meneja ametueleza, wako na wapangaji wengi sana katika mkoa huu. Mmojawapo ni bwana huyu pembeni yangu.
Naitwa Frederick Pasco, mimi ni afisa matekelezo wa mfuko wa pensheni wa watumishi wa umma PSSF mkoa wa Lindi.
PSSF mkoa wa Lindi wamepanga katika jengo hili hapa la Shirika la Nyumba la Taifa. Uwepo wenu mahali hapo unawezaje kurahisisha kazi kwa kupata nafasi katika jengo la shirika?
Kwanza nipende kushukuru Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutupa fursa ya kuwa wapangaji katika jengo lao kutokana na uhaba wa majengo katika mkoa wetu wa Lindi. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu waliweza kutupisha, wao walikuwa na ofisi zao eneo la chini, floor ya chini ya jengo hili, lakini wakatupisha wakapanda juu na wakatuacha chini, jambo ambalo limerahisisha wa wateja wetu kupata unafuu wa kupanda, maana kuna pensioners wale wastaafu ambao hawawezi kupanda ngazi kwenda kule juu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa, hususani meneja wa mkoa wa Lindi kwa kutupa eneo hili ambalo tunalitumia kama ofisi kwa zaidi ya miaka 5 kama 8 sasa hivi.
Kati ya wateja wengi wapangaji wanaopanga katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, ninyi PSSF ni wamojawapo.
Ndio.
Mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri kwa sababu tunapata huduma zote ambazo mpangaji angekuwa anazihitaji, hatupati kero, tunapata taarifa ya mikataba yetu inapokaribia kuisha, tunafanya malipo kwa wakati. Kwa hiyo hatupati usumbufu mkubwa, tuko vizuri, tuna wenzetu hapa.
Kuwapo kwa jengo hili kumeweza kurahisisha ufanyaji kazi wenu, na kitendo cha ofisi ya mkoa kuwapisha ninyi kufanya kazi zenu chini na wao kuelekea juu imeonyesha ni ushirikiano mzuri mlionao nyinyi PSSF pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio.
Unatoa wito gani kwa shirika?
Tunatoa wito kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwamba waweze kuandaa majengo mengine yawezeshe kuwanufaisha wananchi na watumishi kutokana na hiyo walichokisema kwamba kuna uhaba wa majengo. Lakini pia kwa kuwa majengo mengi ya yaliyokuwepo mkoa wa Lindi ni ya zamani, kwa hiyo waweze kuweka miundombinu ambayo itakuwa rahisi kwa watumiaji. Yeah.
Kama ambavyo amejitambulisha jina lake kutoka ofisi za PSSF hapa mkoa wa Lindi, ni wao ni moja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Kama ambavyo meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Lindi alivyotueleza, wamefanya ukarabati wa baadhi ya majengo na wanaendelea na programu ya kufanya ukarabati katika baadhi ya majengo ya biashara lakini pia kwenye nyumba za makazi. Hapa ni sehemu ya biashara na huyu ni mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye eneo lake limefanyiwa matengenezo.
Karibu.
Hapa ni eneo la kushona na upande wa pili huko kuna saruni. Hili ni jengo la Shirika la Nyumba la Taifa la mkoa wa Lindi. Kabla ya hapo, hii ilikuwa ni nyumba ya makazi ya watu ambayo bahati nzuri kwa meneja tuliokuwepo naye akajaribu baada ya sisi kumuomba kuitoa katika utaratibu ule wa kukaa watu, ambapo sasa hivi pametumika kwa ajili ya biashara ambayo mpaka sasa hivi baada ya kufanyiwa marekebisho mazuri kama tiles chini ambazo zinaonekana na halikadhalika hivi, ndio tumeweza kufungua kiwanda hiki cha kisasa kwa mkoa wa Lindi.
Kwani awali jengo mahali hapa palikuwaje?
Hapa palikuwa ni jengo chakavu ambapo ni nyumba ambazo kama ni zile za wakoloni.
Na baada ya kufanyiwa matengenezo sasa imewezaje kwa namna moja ama nyingine urahisishaji wa kazi katika kiwanda hiki?
Kwanza tunashukuru kwa sababu kwa hali ilivyo na ukizingatia mji wa Lindi unakuwa na maeneo ya biashara yamekuwa hafifu. Kwa hiyo kwa Shirika la Nyumba kutupatia eneo hili, kwanza tunawashukuru kwa sababu tumeweza kujiajiri wenyewe, na mpaka sasa hivi hapa ukiangalia ni sehemu ambayo inachukua watu kama 6 au 7 ambao wanajipatia riziki kulinganisha na ofisi zetu hizi na jengo la Shirika la Nyumba la mkoa wa Lindi.
Ni kushukuru sana, lakini kwa faida ya mtazamaji anayetuangalia wakati huu, unaitwa nani na hapa tulipo?
Mimi ninaitwa Mr. Thomas Chaulechi. Ofisi yetu inajulikana kama Kamongo OG. Tukisema OG ina maana ni grupu la yani vitu original tupo ambavyo tunavitoa hapa, ambapo tunashiriki kama huko kuna saruni na hapa kuna kushona. Tunatoa vitu original tu kama ambavyo unaviona hivi. Hizi ni bendera za taifa na hizi hapa ni za Chama cha Mapinduzi, na tunatoa vitu vingi ukizingatia kama vile tunatengeneza nguo hizo original zote hizo ambazo zinaonekana tunatengeneza hapa, pamoja na memba zangu wao walikuwepo hapo, wengine ambao nipo pamoja nao.
Anaitwa Thomas, ni kutoka kikundi cha baadhi ya watu kama alivyojieleza, wanajiita Kamongo OG. Ni mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye amenufaika na marekebisho au matengenezo yaliyofanywa na mkoa wa Lindi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, kufika hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki kilikujia kutoka katika mkoa wa Lindi. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, endelea kwa pamoja nasi.
Yetu ni